Hello, heri ya mwaka mpya kwa wote. Karibuni tena kwenye mfululizo wa vipindi hivi vya jinsi gani ya kufanya mixing na mastering kwenye Logic Pro X. Na kipindi cha wiki hii kitakuwa ni juu ya kutengeneza biti au mdundo kwa kutumia Logic Pro X. Kama ilivyokuwa wiki iliyopita, niliishia kwamba nilionyesha jinsi gani ya kutengeneza project mpya, lakini leo nitarudia kidogo kama ifuatavyo. Kama kawaida, nitakwenda kwenye dock, nita click Logic Pro X. Nikisha click, kwa sababu nilishaifungua, itaniletea menu kwenye menu bar. Kwa Logic nitakwenda kwenye file, nitaenda kwenye new from template kama nilivyoelekeza. Hapa nitachagua empty, alafu tempo nitatumia 100 kwa miondoko nitakayoenda kutengeneza. Nitatumia key G major, time signature ni 44, input itakuwa aggregate device, output nitatumia multi output device kwa sababu bado situmii audio interface. Niko tu nyumbani, nimeona niwafanyie tutorial hii. Kwenye sample rate nitatumia 48 kilohertz, frame rate sitatumia, hii ni kwa ajili ya movie. Surrounding format sitatumia pia. Kwa kama hapo tayari tumechagua empty, nitaenda kwenye choose kufungua project mpya, na itakuwa kama hivyo. Nikifika kwenye ukurasa huu nitachagua software instrument kwa sababu mimi katika kutengeneza midundo huwa natumia virtual instrument, au kama nina piano ambayo inatoa sauti nyingine natumia input, lakini kwa sasa tutatumia software instrument kwa kutumia virtual instrument mbalimbali. Katika kutengeneza midundo katika Logic Pro X, kabla sijaenda huko, kwanza tuanze na jambo la muhimu kabisa, tuna save. Kusave unaweza ukatumia Command S kwenye keyboard yako au ukaenda kwenye menu bar, ukaenda file, ukaenda save. Kwa hiyo tukifika hapa nitaandika tu jina ambalo tunaweza tukalikumbuka wote ili kwenye mixing tuitumie hii. Nitaandika Instagram tutorial. Instagram kama hivyo. Hapa chini unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka kupeleka hiyo project yako, mfano kwenye music, au kuna sehemu nyingine unaweza ukachagua mwenyewe unazopenda, lakini kwa mimi huwa project zangu zote na save kwenye file niliyoandika Logic. Kwa nitaenda hapa chini. Kabla kwenda hapa chini, saa nyingine ukifika kwenye ukurasa huu unaweza ukakuta hizi hazijawekwa tiki. Kwa hiyo unaweza ukatumia EXS sampler ukaweka sample zako labda za nje, baadaye mtu akichukua hata hiyo project akaenda kufungulia kwenye kompyuta nyingine zinakuwa zimeondoka. Ili kuondokana na hilo swala, unatakiwa hizi zote uziweke tiki. Pia kuna njia mbili za kusave faili yako. Unaweza ukasave kama package au kama folder. Mimi sasa hizi nitatumia folder, ila baadaye nitaonyesha utofauti kati ya folder na package. Ukishamaliza unakwenda kwenye alama ya kusave, una click, una save. Mpaka hapo tumeshaweza kusave project yetu.
Ukiangalia hapa juu tunaona kuna hiki nilichokigusa kinaitwa cycle range. Kwa hiyo kukipata hiki kwenye keyboard yako unabonyeza C au unabonyeza hapa juu kwenye transport bar hapa kwenye huu mviringo. Kwa hiyo njia rahisi lakini ni kubonyeza C kwenye keyboard yako. Ukitaka metronome kuna njia nyingi. Unaweza ukaenda hapo kwenye transport bar ukabonyeza hapa ukapata metronome, au ukabonyeza huku kwenye keyboard yako K unapata metronome kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuanza moja kwa moja nitaonesha vitu vilivyopo kwenye track ambayo tulifungua ya instrument track au MIDI track, ambayo katika hii track kuna vitu mbalimbali. Mfano hapa kuna setting. Ina maana gani setting? Ukifungua huku ndani ina settings mbalimbali za Logic. Mfano hapo ukienda, mfano tu nitolee mfano labda hiyo ni channel ya bass, nimetaka acoustic bass, bass, acoustic bass, upright jazz bass. Inakuletea instrument na setup kabisa, ambalo hata hapa nikilipiga hilo bass utalisikia kwa kutumia keyboard yangu hapa. Haya, tukiacha hiyo, tukienda pale pale kwenye setup, naweza nikapata setup nyingine, labda nataka gitaa, kaenda kwenye gitaa electric labda. Labda kama hivyo. Kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa kwenye setup hapa juu ndio kazi yake ni kama hiyo. Tukija hapa chini kuna kitu kimeandikwa EQ. Hii EQ ni kama EQ ya kawaida tu. Kwa hiyo yenyewe inatumika kama kuonyesha. Ukiweka EQ hapa chini moja kwa moja, ukiweka EQ moja kwa moja kwenye hii alama ya hapa inakuonyesha utakachokifanya hapa na kule kinatokea kwenye ule ukurasa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hii ni kama tu ni kionyeshi cha equalizer. Tukija hapa kwenye MIDI effect, ni effect mbalimbali tu za MIDI. Mfano, nitolee mfano tu niweke ile gitaa la mwanzo. Ukipiga kawaida, labda nirekodi tu fast. Mfano kama hivi. Lakini ukienda kwenye hii MIDI effect, kuna effect mbalimbali. Mfano kuna modulator, kuna modifier, arpeggiator. Mfano inayojulikana zaidi, nitolee mfano hii ya arpeggiator. Angalia. Kwa hiyo hii sehemu ya MIDI effects kazi yake tu kama unaweza kuweka effect mbalimbali, mfano kama hiyo. Kwa hiyo ni kama hivyo tu, hakuna la zaidi hapo. Haya, tunatoa tena effect, tunakuja sehemu inayofuata. Hii sehemu ya instrument ndio sehemu ambayo unaweza ukaweka virtual instrument mbalimbali. Mfano kama hapa labda naweza kaweka EX24. Kwa Hapo unaweza kuweka.